Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha Watanzania wengi bwana ni issue ya link up ya wasanii, baadhi ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa kutoka Nigeria. Kama unavyoelewa kwamba ukizungumzia wasanii wa Nigeria bwana, lazima utulize kidogo akili, kwa sababu ni wasanii ambao wako mbali sana kibongo bongo, yani tukiwalinganisha na wasanii wetu hapa Tanzania, which means kwamba hawa jamaa bwana, mziki wao umeshaenda kimataifa, wameshaweza kutoboa worldwide, yani kimataifa kiulaini kabisa. Ni kwamba wasanii wa Nigeria wameshaenda. Maana ukizungumzia wasanii ambao wanafanya kazi kimataifa kutoka Afrika, naweza nikakutajia wasanii hata tisa kutoka Nigeria. Umeona bwana, lakini kibongo bongo bado hakuna hata mmoja. Yaani hakuna hata mmoja. Huwezi ukasema kwamba Diamond anafanya show labda kwenye show labda ya watu kuanzia 20,000 kwenye arena huko Marekani, hakuna. Lakini ukizungumzia Burna Boy anafanya hivyo, Wizkid, Davido, Rema na wengine kibao sasa hivi wakina Asake, wakina Olamide na wasanii wengine kibao wanaweza wakafanya show wakahold stadium huko Marekani na watu wakajaa. Kwa hiyo which means kwamba wenzetu wametupiga gepu parefu. Sasa ukija kwenye hiyo point ukiona kwamba wasanii hao bado wana acknowledge wasanii wa Tanzania kwamba ni wakali, wanaonyesha love na wanaonyesha kwamba wana appreciate, wana respect, ni jambo ambalo linawapa faraja na imani wadau wa mziki wa hapa Tanzania, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea katika hii link up ya wasanii ya Trace Music Awards huko Zanzibar, ambapo kama unavyoelewa ni kitu ambacho ni obviously sasa hivi kwamba tunafahamu kabisa kwamba wasanii wa Zanzibar huko, sorry, huko Zanzibar ni kwamba Trace Music Awards zina happen leo, na tumeona wasanii baadhi wameshaanza kukutana, na kukutana kwa YEMI ALADE na HARMONIZE ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana, kwa sababu YEMI ALADE alivyomuona tu HARMONIZE alikuwa very excited na akasema kwamba the one and only HARMONIZE, yani it means kwamba alivyomuona tu instantly baada tu ya YEMI ALADE kumuona Konde akamkumbuka kwamba huyu ni nani na anajua uwezo wake, kwa sababu tayari wameshawahi kulink up miaka 7 nyuma. Miaka 7 nyuma walifanya kazi ya msanii sorry, walifanya kazi ya producer anaitwa Chris Beats kutoka Nigeria. Na hii ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la 911, moja kati ya ngoma kali sana ambazo zilifanya vizuri sasa hivi mpaka sasa hivi hapa ina miaka 7 tokea ilivyotoka na ina jumla ya views milioni 24. Umeona bwana eh? Huu ndani alikuwa ni huyu Chris Beats ambaye huyu ni producer kama the way ambavyo DJ Khaled anavyofanyaga vile anakusanyisha wasanii. Sasa huyu pia ni producer wa Nigeria ambaye aliamua kuwakutanisha wasanii wawili ambao ni HARMONIZE na YEMI ALADE. So Pini lina miaka 7 na lina views milioni 24 na ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana, inaitwa 911. Lakini ukiachana na ngoma hiyo, ngoma nyingine ambayo ilifanya vizuri sana hapa Bongo ni hii hapa ya HARMONIZE ambayo alimshirikisha YEMI ALADE, pia inaitwa Show Me What You Got ambayo imetoka miaka 5 iliyopita. Umeona bwana, na mpaka sasa hivi ina jumla ya views milioni 8.2. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba YEMI ALADE na HARMONIZE wameshawahi kukutana sio mara moja, mara mbili katika track mbili tofauti. Kwa hivyo basi YEMI ALADE obviously amesha spend time ya kutosha na HARMONIZE kwenye video set wakati wanashuti, lakini pia huenda hata kwenye studio session pia walishawahi ku link up mara kadhaa. Kwa hiyo YEMI ALADE anamfahamu vizuri Konde Boy na hicho kitu kimejidhihirisha baada ya YEMI ALADE kukutana na HARMONIZE kule Zanzibar, moja kwa moja akamkuba akamuita, yani kwamba bwana, the one and only HARMONIZE Konde Boy, kwa sababu kwa jana tulimuona YEMI ALADE alikuwa yuko very close na Zuchu, kwa sababu Zuchu alifanya naye ngoma inaitwa Lollipop. Lakini kwa siku ya leo asubuhi tumekutana na hizi video zikiwa zinaonyesha hii link up ya YEMI ALADE na HARMONIZE. Hebu sikiliza hapa kilichotokea.
One and only. One and only.
Grammy girl.
What's up? One and only. One and only.
Grammy girl.
What's up?
Yeah, so hiyo ndo ilikuwa moment ambayo ilikuwa very sweet kumuona HARMONIZE akiwa amelink na YEMI ALADE. Tunafahamu kabisa kwamba YEMI ALADE bwana ameanza kuhiti kitambo sana tokea HARMONIZE hata hajulikani, lakini baadaye wakaja wakakutanishwa na producer huyu ambaye nimekutajia anaitwa Chris Beats, alafu then baada ya hapo wakaja wakafanya tena kazi ambayo ilikuwa iko chini ya Wasafi. Then sasa hivi tokea HARMONIZE alivyojitoa katika record label ya Wasafi hawajawahi kufanya kazi pamoja, lakini ndio hivyo wamekutana katika Trace Music Awards. So hopefully maybe wanaweza wakafanya tena kazi nyingine kwa sababu Link ya hawa wawili huwaga wanatoaga ngoma fulani hivi kali sana. Kama unaikumbuka ile Show Me What You Got ilikuwa ni benga ambayo tulibeng nayo takriban miaka 2 toka ilivyotoka, tulikuwa tunaruka nayo miaka 2 mfululizo, ngoma ilikuwa haichuji. Yani ile pale ilikuwa kama ile ngoma ya Olamide ambayo na yenyewe pia ilitoka kwa kipindi kile kile, tulikuwa tunaruka nazo zote mbili kwa miaka 2 mfululizo. Kwa hiyo huwaga linki za hawa wasanii wawili huwaga zinadumu kwa muda mrefu. So baada ya kukutana bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeenda viral sana huko mitandaoni sasa hivi. Page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kukutana kwa HARMONIZE na YEMI ALADE. Watu wengi sana wakiwa wana wish kwamba hawa wawili bwana watoe tena ngoma nyingine, kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba mashabiki kama vile wamemiss kitu kutoka kwa hawa wasanii wawili, kutoka kwa HARMONIZE na YEMI ALADE. Umeona bwana? Kwa hiyo huenda labda baada ya hizi tunzo kupita, maybe huyu YEMI ALADE anaweza akabaki baki zanzibar nini wakafanya kitu na HARMONIZE, which itakuwa ni kitu kizuri sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, situation ndio iko hivyo, na tumekuwa tukiendelea kufuatilia kwa karibu kuhusiana na nini ambacho kinakuja anytime soon kutoka kwa hawa wasanii baada ya kukutana huko zanzibar. So baada ya hii video kupostiwa huko mtandaoni bwana, tumekutana na comment mbalimbali, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kukutana kwa hawa wasanii, hususani hii issue ambayo nimetoka kukuelezea hapa ya YEMI ALADE na HARMONIZE. Nataka nisomee comment hapa mbili tatu ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba "We love Konde Boy." Huyu nadhani ni Mnigeria, amekuja ku comment hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana Bombo Clat, HARMONIZE amefurahi kweli kweli kukutana na mwanae wa kitambo. Kwa sababu kwamba bwana yani naitafuta siku kama hiyo, HARMONIZE nimkumbatie basi tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana Marioo kote kote yupo. Kuna mtu hapa anaitwa Sungu na Soro anasema kwamba Marioo kote kote yupo. Hii imejitokeza kwa sababu unajua kwamba wasanii, of course wasanii wote wapo kule zanzibar, na Diamond ana wanaye, HARMONIZE pia ana wanaye. HARMONIZE tumemwona akiwa na hangout na wakina Alikiba na wasanii wengine wengine, lakini pia Diamond tumeona akiwa na hangout na wakina Zombie, Jux na wasanii wengine wakina Jinako, umeona. Sasa Marioo pia unamkuta yupo kule na wakina Diamond. Kwa hiyo zile video ambazo zimeenda viral zikiwa zinamuonyesha Diamond na washikaji zake unamkuta Marioo. Lakini pia katika video ambazo zimeenda viral ambazo zinamuonyesha HARMONIZE akiwa na wanaye pia unamkuta pia vile vile Marioo. Ndio maana kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba Marioo yupo kote kote. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile tumeona kwamba HARMONIZE alikuwa pia karibu na Alikiba na kuna surprise kubwa sana ambayo imetokea kati yao. Tutaripoti hilo pia katika video inayofuata. Lakini kuhusiana na hii link ya HARMONIZE na YEMI ALADE, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, unaizungumziaje? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha tu bwana unazidi kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update nyingi ambazo tutakuwa tunakuletea kadri ya muda unavyozidi kwenda. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.